Wa huyu kijana nilimtoa kwa street, nikamfanya shamba boy.
Eh? Eh?
Nini unakunja uso? Saa nikaona juu niko peke yangu na niko na upweke, hakuna haja ya kutafuta mwanamume huko hii.
Nje.
Si anatosha, sinampea chakula, nikamuweka. Sasa haka nikaboi kangu.
Na kanafanya mambo vizuri tu.
Kanafanya kazi vizuri. Hizo zingine zenye amekwambia sijui, but anafanya kazi vizuri.
So bro wewe
Na nampenda, hata ukiona amebadilika.
Na sasa bro wewe wakati uliniambia unanyanyaswa, ndio tunataka tujue unanyanyasikaje na ni nini kinakufanya mpaka unahisi unanyanyaswa?
Yaani huyu hani hata ukishika simu hataki kabisa.
Hey.
Ne. Ukishika simu anataka tu ani ukwe kila masaa ukwe ukimshikashika hivyo tu.
Wa?
Hata ukitoka nje uende msalani anakufata. Sasa yeye anasema ati niko na watu nje sijui nini nini, na mimi nimemwamini. Sasa labda yeye anaweza waambia watazamaji.
Eh.
Ndio maana ukatoka shamba boy nikaleta mwingine. Wewe ukakuwa mshikaji wangu kama hujui hivyo, na tuliagree. Nikakwambia hivi, kama ni mimi ni mimi peke yangu. Nikienda nje na gari langu tunaenda na wewe. Siku hizi umebadilika. Kama siko kwa boma wewe umetoka. Siku hizi unaongea simu sana. Si eti hata sijakuona. Nimekuona na warembo hapa wa Kisii wengi wengi wengi. Mpaka nikakuita nikakwambia mimi nataka hivi na hivi na hivi. Ni nini unakosa? Na kupeanga kila kitu, mavazi, hata credit uongee na watu wenu nyumbani. Siku hizi hata wakati walikuwa nakosa uchukui simu, siku hizi wanapiga simu yangu, mama, wapi kijana yetu tuongee na yeye? Mimi nawapeanga simu. Siku hizi hawapigi. Wanapiga simu yako. But hata sielewi kama ni wao wanapiga ama ni warembo. Juu siku hizi umekuwa kama tanga tanga. Na mimi sitaki hivyo. Juu umeleta huyu mtu afanye counseling ya boma, mimi acha tu nikwambie. Kwangu hutoki. Mavazi nakuletea, chakula nakuletea. Kama ni kutoka tunatoka na wewe na gari langu, alafu tunarudi nyumbani na wewe. Kama ni kwenda kubarizi huko nje tunaenda hapo kama Camel Park, tunakaa hapo tunapalisi hapo, kuna swimming mzuri mzuri, si unakumbuka tulienda huko? Tunakaa hapo. Tukitoka hapo acha kukasirika. Tukitoka hapo tunarudi nyumbani. Ni nini unakosa? Ni nini unakosa? Nakupea kila kitu. Maji ni maji ya kuoga ni moto. Siku hizi hata ufieki kuna mtu, siku hizi wewe ni boss. Mimi na wewe tuko ligi moja siku hizi.
Bro.
Hakuna haja ya kwenda kunyonya nyonya wanawake huko nje, na mimi niko hapa na kutoseresha kila kitu. Ni nini sikufanyiangi?
We.
Pesa ile ya upkeeping yako nimekuwekea. What do you want? What do you want actually?
Ngoja niulize kidogo. Na bro we una demu mwingine nje ama ni huyu mke wako peke yake?
Sasa hata mimi huyu mtu amefanya hadi nimekosana na wazazi wangu.
Nasema ukweli. Utakosana na wasasi sababu wanajua uko kazi.
Wanajua we ni mdozi wangu, wajui kama we ni bibi yangu.
Sasa wanakosana ache.
We umefanya nimekosana na wazazi wangu. We ukinichukua uliniambia mi nitakuwa nafanya tu kazi za nje.
Nilikwambia,
We ukufika hapo ukasema mi ni bwana wako.
lakini
Mi nataka kurudi kwetu. Kama unasema siwezi rudi kwetu,
unakwenda wapi? Hakuna mahali unaenda.
mi nitarudi kwetu.
Unakwenda wapi?
Sitaki mautingi zako. We unanikazia maisha, hata siwezi ongea na mtu kwa simu. Nikiongea na mangu hata naongea na wasichana, mi sitaki.
Una pesa yangu ndio napeanga wale wasichana wako pale nje. Pesa yangu. Mimi hiyo pesa nilikwambia weka, tutafute, nikutafutie kasehemu nikuchenge. Na tukakubali.
Ai.
Wakati ulikuja kwa boma after some months nikakuita kwa room yangu tukaongea. Ulikataa, hukukataa.
Mizo vitu nilikubali kama sina nini.
Haya, ngoja kwanza. Mpaka saizi unataka kusema mpaka yani mnajuana vizuri kimwili.
Vizuri sana, vizuri sana. Na nafanya kazi mzuri, sikaona hivyo.
Hey! Haya. Na ni nini unataka kutoroka? Nini unataka kutoka? Maanake aliniambia nataka kutoka.
Hakuna mahali alikwambia anataka kwenda.
Sasa sijajua shida ni nini.
Hakuna mahali anaenda. Hakuna mahali anaenda.
Mi nataka kurudi kwetu. Mi huyu akinichukua sikujua hivyo. Sasa mi kuna mwenye napenda, mi sitaki.
Aya, my friend, you are my investment first of all.
Kama ni kazi na
You are my investment. Ukuwa hivi, ulikuwa umeparara. Hata kama sijui Kisungu Kiswahili vizuri, umemanya Kisungu yangu na Kiswahili yangu through me. Saizi umerembeka, ukuwa na perfume. Siku hizi kila kitu uko nayo, unaniambia mami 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 mami, hakuna mahali unaenda. Ama ile pesa yote nimekufungulia bank account. Zivuke kwangu.
Chagua kitu moja.
He, sasa
Niende nitoe zile pesa, ngojea. Niende nitoe zile pesa zote kwa account ni transfer back to my account. Wewe urudi kwenyu. We, kwanza nilimtoa Mumias. Huko kwa alikuja hapa akiniambia, "Oh, mimi ni Mluya, oh niliacha shule."
aya. Bro unalia, usilie bro.
Mpaka nimempeleka mpaka driving school.
Sasa ameanza kulia sasa.
Acha aliye, si wewe ndiye amekuita. Amekuita kwa, na kama sijui.
Mtazamaji, manze hii story ni ngumu.